Mtazamaji wa Simamia TV, hapa ni Rulenge kwenye kitalu cha kahawa Ngara Farmers. Tuko katika zoezi maalum la ugawaji wa miche ya kahawa kwa wananchi. Tupo na wananchi mbalimbali ambao walikuwa wanateseka sana kutafuta hii miche mbali sana. Kwa sasa Ngara Farmers imewaletea hii huduma karibu yao, na leo tutashuhudia ugawaji wa mbegu miche kwa ajili ya kupanda katika mashamba yao. Naitwa nani?
Mimi naitwa Renatus Katoto, nikitokea kijiji cha Mwamba. Nimefuata miche ya kahawa maana mi mara ya kwanza, lakini najua kwa maendeleo yangu nikipanda nitakuja kufuata mafanikio baadaye.
Safi sana. Unajisikiaje kwa sababu miche hii ya kahawa mlikuwa mnaichukua mbali, ila kwa sasa Ngara Farmers imewaletea karibu miche hapa Rulenge, na hichi ni kitalu cha Robusta.
Yani mimi kwa kweli nimejisikia amani afu raha nyingi, kwa maana kufuata Bukoba kule ilikuwa ni gharama kubwa sana.
Kwa hiyo utapanda mbegu gani, miche gani, aina gani, Robusta, Arabica?
Arabica ile ya kupandia kwenye nchi ya tifutifu hivi.
Kwa nini unapenda sana kupanda Arabica?
Arabica nimepewa maelekezo kuwa Arabica ni mbegu nzuri alafu ambayo inastahili na udongo huo, maana mimi naishi kwenye udongo wa tifutifu.
Safi sana. Niko na mwananchi mwingine ambaye naye amekuja kwenye zoezi la kuchukua miche.
Mimi naitwa Marianus Pascal, napongeza Ngara Farmers kwa kutusogezea miche karibu. Tulikuwa tunasumbuka kuifuata mbali, sasa hivi angalau tutakuwa tunaifuata karibu. Kwa kweli tunajisikia amani na izidi kutusogezea mbegu karibu, hivyo tusiwe tunasumbuka sana.
Ndugu viongozi, ndugu wananchi wote mliopo hapa, kwa kuhitimisha, napenda kutoa nasaha kwa wakulima wote watakaopokea miche hii kutoka kwa chama chetu kuipanda kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa kilimo waliopo katika maeneo yao. Wapo maafisa ugani waliopo maeneo ya katani hadi vijijini. Watumieni kulima kahawa hiyo vizuri ili kuweza kutengeneza mavuno mazuri hapo baadaye. Niwaase pia maafisa ugani waliopo maeneo ya vijijini kufanya kazi kwa weledi na kujituma kwa hali ya juu sana. Tumieni mafunzo na uelewa wenu kuwaelimisha wakulima hawa jinsi na namna bora ya kuilima miche hii.
Chama hiki ni msimamizi mkubwa wa wakulima wa kahawa wilayani Ngara. Kilibuni mpango wa kuanzisha kitalu hiki ili kuleta hamasa ya kilimo cha kahawa, lakini pia kuondoa usumbufu kwa wakulima waliokuwa wanaopata kufuata miche hiyo wilaya za jirani. Mikakati ya chama kwa miaka 5 ambao ni pamoja na mkakati wa uongezaji wa uzalishaji wa zao la kahawa. Katika mpango mkakati wa chama wa miaka 5 2020 2025, chama kinatarajia kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kumiliki kiwanda cha mashine ya kukoboa kahawa ya wakulima wake, ambao ni zoezi tunatekeleza msimu huu 2021 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kinaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika eneo lake la Muheza ili kuweza kusimika mashine mpya ya kukoboa kahawa ambayo itarahisisha ukoboaji wa kahawa na kupunguza gharama za zao kutoka kwa wakulima. Ujenzi wa ghala la kahawa, ujenzi wa vyoo vya umma na watumishi na ujenzi wa uzio kwa ajili ya usalama wa kahawa za wakulima tayari unaelekea mwisho, na mwezi huu wa 11 ujenzi huo utakamilika. Mashine ambayo imeshanunuliwa kutoka nchini Brazil inatarajia kufika bandarini Dar es Salaam mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 2021, na kipindi itakapowasili wilayani Ngara itafungwa na kuanza kazi mara moja.
Mtazamaji, hii ni Simamia TV nikiripoti kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera. Mimi ni Frankie Peterson.